E bwana, ukisikia ile kauli ya hatupoi hatupoi, ndicho ambacho unaweza kwa kizungumza kupitia usajili ambao wekundu wa Msimbazi Simba wanaofanya. E bwana, rasmi wekundu wa Msimbazi Simba imefanikiwa kuinasa saini ya mlinzi wa kati Karaboue Chamou, raia wa Ivory Coast kutoka klabu ya Racing Club de Abidjan kwa mkataba wa miaka 2. Bwana Karaboue mwenye urefu wa futi 6.2 anatua Simba kushirikiana na Che Fondoh Malone pamoja na Abdulrazak Mohamed Hamza katika eneo hilo la ulinzi. Bwana, baada ya usajili huo wa Karaboue Chamou, wekundu wa Msimbazi Simba wanafikisha usajili wa wachezaji 10 mpaka sasa. Joshua Mutale tayari, Steven Mukwala tayari, Awajin Charles tayari, Abdulrazak Hamza tayari, Valentino Mashaka tayari, Agustino Okejepha tayari, Deborah Fernandez tayari, Omari Omari tayari, Valentino Nouma tayari, Karaboue Chamou tayari. Kwa ujumla ya wachezaji ambao mpaka sasa wameshakwisha kukamilisha usajili ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba bwana ni 10. Bwana, bado mmoja tu kutimiza ile first 11 ya kikosi, yani wale wachezaji 11 ambao wanatakiwa kuanza, bado mchezaji mmoja tu, na wekundu wa Msimbazi Simba nakwambia bado wanaendelea kushusha vyuma. Kwa hiyo taarifa iko hivyo baada ya usajili huo wa Karaboue Chamou wa raia wa Ivory Coast ambaye ametua ndani ya kikosi hicho bwana. Wekundu wa Msimbazi Simba siku ya leo anakuwa ni mchezaji wa pili kutambulishwa baada ya kuweza kumtambulisha mchezaji Valentino Nouma kutoka ndani ya klabu ya Saint Eloi Lupopo ya huko Kongo. Kwa hiyo taarifa iko hivyo kuhusiana na tetesi za usajili, lakini kuhusiana pia na sajili ambazo zimekamilika. Sasa unaambiwa aliyemchokoza Big Boss akamwombe msamaha mapema, maana inaonekana kapania sana. Ndicho ambacho unaweza kukisema kwa rais wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mo Dewji ambaye amepania kufanya mambo makubwa sana ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kuendelea kuachia vyuma kama ambavyo tumesikia hivi. Kwa hiyo Karaboue Chamou ni mchezaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na tuliona wekundu wa Msimbazi Simba walisema kwamba wanakwenda kuachia chuma zege. Chuma yenyewe ndio hiyo. Chamou tayari ni mwekundu ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo taarifa iko hivyo, mashine zege imefika tayari, imesaini ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa mkataba wa miaka 2, na si mwingine ni Karaboue Chamou kutoka huko Racing ya huko Ivory Coast ambapo amesaini mkataba wa miaka 2 ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Komenti yako ni ipi baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kuendelea kushusha vyuma, na unadhani Simba ya msimu ujao unaiona wapi baada ya huu usajili ambao bwana ni wa kutisha hakika na hakika. Mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wana deserve kufurahi, wana deserve kuzungumza chochote kutokana na aina ya usajili ambao mpaka sasa umefanyika. Cha kwanza umri, na wanakuambia ngoja tusubiri tarehe mwezi wa 8 tutapata kujua, yani tutapata kujua kina nani wana umri mkubwa kuliko wengine. Ndicho ambacho mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba wanakuambia huko. Kwa hiyo tusubiri na kuona nini ambacho kitajiri baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kufanya usajili huu, na unaweza kusema ni usajili wa kutisha baada ya mpaka sasa kuweza kushusha wachezaji 10 ambao tayari wameshakwisha kusajiliwa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi.